Mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Mzee J anasema kwamba yeye sio mtu wa kuchezewa. Anadai kuwa kama hukutaka binti yako aolewe, mbona ulipokea posa? Vile vile amesema hataki mrejeshe posa yake, ila anachotaka yeye ni mke, la sivyo utakiona cha mtema kuni. Alieleza. Huyo alikuwa ni mwenyekiti. Mzee Ng'omo alitaharuki kusikia maneno hayo ya Mzee J aliyomtuma mwenyekiti ili amfikishie pale hiyo taarifa. Akacheka sana, aliangua kicheko cha madaha kisha akasema, mwenyekiti, asante sana kwa taarifa yako. Kamwambie imemfikia mlengwa, ila na wewe na kutuma kwake. Tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Nenda kamwambie hivi Mzee Ng'omo amesema kuwa siku zote ng'ombe hutikisa mkia na sio mkia kumtikisa ng'ombe. Unamaanisha nini Mzee Ng'omo? Mwenyekiti alimuuliza akistaajabishwa na kauli hiyo. Kwa mara nyingine tena Mzee Ng'omo aliangua kicheko akisema sana. Akicheka alafu akasema, wewe ni mtu mzima, siku zote chuma huliwa na nini? Ah, kutu, alijibu mwenyekiti. Je, chuma kwa chuma huzuka nini? Cheche, akianza kwa tabasamu pana alijibu mwenyekiti sambamba na kumalizia kwa kicheko. Naam, vizuri kama umelitambua hilo. Sikufichi mwenyekiti Mzee J. Mzee J anataka kukanyaga ardhi ya kifo. Binti yangu haolewi na nguchiro wake, na posa yao nimeshainywea gongo. Nenda kampe ujumbe niliyokwambia. Vita hiyo, vita ni vita mura. Misimo, misimo, nilikuuliza uchague mwenyewe unataka timu ipi? Timu Mzee Ng'omo ama timu Mzee J? Ni balaa kijiji cha Ndaulaike. Alicheka mwenyekiti baada ya kusikia mkwala wa Mzee Ng'omo aliposema kuwa ni rahisi ng'ombe kutikisa mkia kuliko mkia kumtikisa ng'ombe. Na mara baada ya kukatisha kicheko chake akasema, hakuna tatizo mzee mwenzangu, nitamueleza, ila kitakachofuata mimi simo jamani. Wala usihofu ndugu mwenyekiti, alijibu Mzee Ng'omo, kisha akarudi kwenye umati wa watu uliokusanyika pale msibani. Jioni ilipowadia, Mzee J alikwenda kwa mwenyekiti kwa mara nyingine tena. Safari hiyo alikwenda kwa niaba ya kufahamu kama ameshamfikishia ujumbe Mzee Ng'omo. Hodi, hodi mwenyekiti, alibisha hodi Mzee J. Wakati huo mwenyekiti alikuwa ndani anatafuta kibiliti ili akoke moto nje apate kuota, huku akichoma karanga. Kwani msimu huo kijiji kile cha Ndaulaike ulikuwa ukuvuna karanga. Mwenyekiti aliposikia sauti ya Mzee J akibisha hodi mlangoni kwake aliguna kidogo, halafu akajisemea, mwaka huu watatoana roho hawa wazee. Kisha kujisemea hayo akamuita na kumuitikia pia, karibu karibu karibu, alisema sambamba na kutoka ndani na karanga mbichi zenye maganda ndani ya kisufuria kidogo. Ndiyo, habari za tangu muda ule tulipoachana, alisema Mzee J. Mwenyekiti kabla hajamjibu aliweka chini kwanza vitu alivyokuwa navyo mkononi na kisha akajibu, aha, salama tu, sijui mwenzangu. Mimi pia nipo salama. Nimekuja bwana. Nia yangu kujua, je, ulimfikishia ujumbe Mzee Ng'omo? Mwenyekiti alishusha pumzi kisha akajibu, ndiyo nimemfikishia, ila akanijibu kwamba Siku zote ng'ombe hutikisa mkia na sio mkia kumtikisa ng'ombe. Mzee J alishtuka kusikia maneno hayo. Baada ya mshangao huo ulioambatana na taharuki ya aina yake, aliangua kicheko kisha akasema, nashukuru ndugu mwenyekiti. Aliondoka zake mzee J baada ya kumshukuru mwenyekiti, wakati huo moyoni mwake akiwa amefura hasira zisizo na mfano. Mzee Ng'omo hakijui vizuri kijiji hiki. Sasa nataka nimuonyeshe kuwa mimi J sio wa kuchezewa kama pombe ya ngomani. Alijisemea mzee J hivyo huku akizipiga hatua za haraka haraka kurudi nyumbani kwake. Lakini wakati anatembea hana hili wala lile, mara ghafla alisikia sauti ya mzee Mambo Sasa. J, mbona watupa kama yani unatupita tu, watupa mikono tu kama vile hautuoni? Alisema mzee Mambo Sasa. Mwacheni huyo kavurugwa. Hivi mnajua kuwa J na Ng'omo wana vita ya chini kwa chini? Ilidakia sauti nyingine ambayo haikuwa ya mtu mwingine bali ni mzee Samuel. Wote kwa pamoja walikuwa wakiongea huku wakinywa pombe aina ya gongo. Hivyo sauti aliyopaza mzee Mambo Sasa ni kumtaka mzee J aungane nao kwenye hicho kilinge. Ila mzee J hakutaka hata kuwasikiliza. Aliambana njia kuelekea nyumbani kwake hata asiseme neno lolote. Vita gani tena hiyo mzee Samuel? Unaweza kuniambia? Alidakia mzee mwingine. Mzee Samuel alikaa kimya kwanza, akanywa gongo yake kisha akaisikilizia akiwa amekunja uso mithili ya kiatu cha baniani, kisha akasema, mtoto huyu mzuri mzuri, mtoto huyu mzuri mzuri. Yupi huyo? Aliuliza Mambo Sasa. Si huyu Chaudele? Huyu ndio chanzo cha haya yote bwana, alijibu mzee Samueli pale. Do, kisa kijana wa mzee J yule Chitemo anamtaka Chaudele binti wa mzee Ng'omo. Ajabu walishapeleka mpaka posa. Sasa mzee Ng'omo kagoma, hataki binti aolewe na mzee mtoto wa mzee J. Hapo ndipo kizaazaa sasa. Cha kushangaza na cha kustaajabisha, mzee Ng'omo posa amekula, lakini mtoto hataki kumtoa. Hapo ni kupatwa kwa jua na mwezi, ndugu zangu. Tunyweni gongo yetu tuondoke tu, maana huo mchezo haustahili kuchezwa peku, alisema mzee Mambo Sasa akiwa na wenzake pale. Ni kweli kabisa, alijibu mzee Samueli, kisha wakaendelea kunywa pombe yao. Upande wa pili, nyumbani kwa mzee Ng'omo, mke wangu, nafikiri hiki kijiji bado hawajanitambua mimi ni nani, aliongea mzee Ng'omo. Kwa nini unasema hivyo mme wangu? Aliuliza mama Chaudele. Mzee Ng'omo alishusha pumzi ndefu halafu akajibu, wakati nipo msibani mwenyekiti alinifuata faragha, nikatii wito, akaniambia bwana mzee J kasema kuwa yeye sio mtu wa kuchezewa. Kama sikutaka mwanangu aolewe, kwa nini nilipokea pesa yao? Akasema kwamba hahitaji nimrudishie hiyo posa, ila anachotaka yeye ni mke, la sivyo nitakiona cha mtema kuni. Ndivyo akasema hivyo? Alitaharuki mama Chaudele akionekana kukumbwa na wasiwasi. Lakini wakati mama huyo yupo katika hali hiyo, mzee Ng'omo aliongeza kusema, nadhani huyu mzee hanijui, mimi sio wa kupigwa mkwala kama huo mkwala wa kitoto. Nasema hivi, posa sirudishi na wala mke hapati, halafu nione atanifanya nini. Mpuuzi mkubwa huyu, mpuuzi tu yule. Ah. Alipokwisha kusema hayo, mzee huyo akaingia ndani. Alizama moja kwa moja mpaka chumbani, akainama uvunguni mwa kitanda chake. Punde si punde akatoka na jungu kuu. Punde si punde akatoka na nini jamani? Akatoka na jungu kuu lililosheheni mazagazaga ya kichawi, ya kichawi, ya kiwizard, ya ki...
Kuna wakati mwanajeshi anastaafu vita, ila anapoona taifa lake limeandamwa na vita, hali ya kuwa msaada wake ni wa muhimu sana, basi hurudia kuvaa gwanda na kurejea uwanja wa vita. Alijisemea Mzee Ng'omo wakati huo akichambua baadhi ya hirizi zilizokuwemo ndani ya jungu lake. Jungu kuu jamani, alikosi ukoko. Jungu kuu lililojaa utandu wa buibui sasa linafutwa, linafutwa, linapulizwa vumbi, linatolewa, linasafishwa. Imagine vita itakayokuja kuwepo hapo. Sasa mimi nakutoa kule, nakutoa hapo, nakutoa kwa Mzee Ng'omo hapo, na kuleta kwingineko. Kuna binti anaitwa Pili, unamkumbuka? Alikuwa amejinamia akilia kwa uchungu. Ukweli Pili alimpenda sana sana, alimpenda sana Chitemo. Hivyo kuachwa kwake kulimfanya aumie, aumie moyoni. Na ndiyo maana hapo awali alionekana kutoamini kabisa uamuzi wa Chitemo. Ila baada ya kutimuliwa na mama Chitemo, hapo ndipo alipoamini kuwa Chitemo sio wake tena. Lakini wakati Pili analia, analilia yale mapenzi, mara ghafla alisikia mzigo wa kuni ukitupwa chini. Pili alishtuka, akainua uso wake kutazama kule ulipoangukia mzigo. Akamuona bibi yake alikuwa amerejea kutoka shambani. Pili, mbona unalia? Kulikoni? Aliuliza huku akimsogelea. Bibi huyo ambaye alimpenda mno mjukuu wake, katu hakutaka kuona Pili akifadhaika moyoni mwake, kwani aliamini kufanya hivyo inaweza kumpelekea kuwakumbuka wazazi wake ambao tayari walikuwa wameshatangulia mbele ya haki. Pili, mjukuu wangu, niambie nini kimekusibu mpaka uonekane hivyo? Aliongeza kusema bibi huyo. Pili alipandisha kwikwi na kisha akasema kwa sauti iliyoambatana na kilio, Bibi, bibi Chitemo, Chitemo, bibi Chitemo. Chitemo? Aliuliza bibi Pili. Kafanyaje huyo Chitemo? Chitemo kaniacha, alijibu Pili huku akilia. Bibi Pili alishtushwa sana na maneno hayo. Hapo akanyanyuka na kisha kuhoji kisa hasa kilichopelekea kuachwa. Lakini Pili hakujibu zaidi ya kuendelea kububujikwa na machozi. Machozi ya Pili yalimchoma bibi yake, ambapo alizipiga hatua kuingia ndani huku akisema, mjukuu wangu, wewe sio wa kuchezewa na kuachwa kirahisi hivyo. Ngoja nitamkomesha mshenzi yule. Wakati bibi Pili akipania kumfanya kitu mbaya Chitemo, wakati bibi Pili akipania kumfanya kitu kibaya Chitemo, mbona ni vita. Kwingineko, Mzee J alikuwa tayari yupo katika mavazi yake maalum, nguo nyeusi, huku kichwani akiwa amejifunga kitambaa chekundu. Mkononi alikuwa ameshika kibuyu kidogo kilichotapakaa damu. Alizipiga hatua kutoka nyumbani kwake na kuchikichia kunako pori ndogo. Ila kabla hajafika mbali, mkewe akamuuliza, kulikoni tena baba Chitemo?
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.